Tumekuja katika sherehe hii ya kuzindua rasmi fund ama hazina ambayo itashughulika na wananchi wa kawaida pale chini katika taifa letu la Kenya. Fund hii ama hazina hii, chanzo chake ni kwamba tulitembea sehemu nyingi ya taifa letu la Kenya, na kila sehemu wananchi wa Kenya walituambia wanasumbuliwa na Fuliza, wanasumbuliwa na mashailok, wanahitaji pesa ya kuendesha biashara zao. Na ndio tukakubaliana na wao ya kwamba serikali ya Kenya itatengeneza hazina maalum ambayo itamwezesha mwananchi wa kawaida asiyekuwa na anwani ama address, asiyekuwa na hati miliki ya shamba ama kitu kingine chochote, mwenye hana logbook, mwenye hana ndugu ambaye anajulikana, yule mwananchi wa kawaida pia na yeye anaweza kupata pesa ama mkopo kwa bei ama riba ya chini, na anaweza kuendesha biashara yake ama anaweza kujisimamia kwa njia ile amepanga mwenyewe. Leo mimi nafurahi ya kwamba hiyo ndoto ambayo tuliongea na Wakenya wakati wa kampeni ya uchaguzi leo itatimia. Najua Wakenya mamilioni wamejipanga na simu. Nimeambiwa tayari hapa ya kwamba Wakenya 160,000 tayari wamejaribu kutafuta kama hii pesa iko tukiwa tunaketi hapa. Tayari wako kwa ile mtandao wanangojea. Na mimi ninafurahi ya kwamba leo tutakuwa sawa kama wananchi wa taifa la Kenya. This is the fund that is going to equalize all the people of Kenya so that every citizen can know that they matter and they count as a citizen of the Republic of Kenya. Mimi nataka niwashukuru watu wengi waliochangia ili tuweze kufika hapa. Tumekuwa na mikutano.